Mpaka Disemba huko ni mwaka wa uchaguzi. Na uchaguzi huu sio tu uchaguzi kwamba wanachaguana wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji. Hapana, ni tathmini kwetu watumishi wa serikali. Ni namna gani wananchi wameridhishwa na serikali ambayo wewe ndio mtumishi wa serikali umetekeleza majukumu yako kwao. Sisi tutaona imani ya wananchi kwa serikali yao. Wekeni mikakati mahususi sasa ya kwenda kutatua changamoto zilizopo sasa katika kipindi kifupi kilichobaki. Waheshimiwa wenye viti wa halmashauri mko hapa, nenda mkakae kwenye mabaraza yenu ya madiwani, pitieni kila kata, ni changamoto gani kubwa sana kwenye eneo hilo inahitaji kutatuliwa, na zile changamoto nyingine zote nazowekewa mpango kazi. Na msisubiri fedha ya kutoka serikali kuu, tumieni mapato ya ndani na mnayo. Nilikuwa napitia hapa mkeka wa mapato ya ndani, Kyerwa ndo anaongoza, alafu anafuata Muleba, Misenyi. Mheshimiwa DC Misenyi anasema Misenyi. Sawa kabisa, Misenyi mnaongoza kwa mapato. Mpaka bilioni 6. Bilioni 6 kwa mwaka, nusu mwaka, miezi mitatu, bilioni 1.5. Tutashindwa kwenda kujenga mradi wa maji wa milioni 32, wa milioni 10. Wananchi wana kero ya maji. RUWASA ipo, imekwenda kufanya utafiti, imegundua kuna eneo hili maji yapo, tena sio umbali mkubwa, ni mita 100 tu, na mita 100 wala izidi milioni 10. Halmashauri mmeshindwa. Mheshimiwa mwenyeviti wa halmashauri, madiwani mmeshindwa kuweka bajeti. Chimba visima 10 vya milioni 10 10, milioni 100, mna bilioni 1.5 miezi mitatu. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwenye eneo hili niliwaambia hata kwenye vikao vya ALAT, waheshimiwa madiwani wamejisahau. Sasa hivi wanasubiri hela serikali kuu tu, zile za ndani wala hazionekani, wala hakuna mradi. Yaani ukiuliza kwa tumejenga, si tumekarabati, yani vitu ambavyo havionekani, mabilioni yanakwisha. Misenyi inakuja lini? Kesho, kesho kutwa? Kesho asubuhi. Nataka nione mradi uliojengwa kwa mapato ya ndani mkubwa unaonekana kabisa. Upo? Tutaona huko. Hilo ni jukumu letu, tukatekeleze hayo. Kwa hiyo mwaka wa kesho ni watathmini juu yetu, twende tukajipanga. Bahati nzuri mmekuja hapa, mwenyekiti wa halmashauri, mwakilishi wa madiwani, mkurugenzi. Kwa bahati nzuri mmekuja na CMT, nyie ndio watengenezaji wa mikakati endelevu ya namna ya kuhudumia wananchi. Sita, viongozi wote na watumishi wa tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, nenda mkafanye kazi kwa weledi, uaminifu na uadilifu. Bahati nzuri au mbaya kwenu, mafungu yote yanakuja kwenu, na nyie ndio mnapewa dhamana ya kupewa fungu na kwenda kulipeleka vijijini kusimamia ujenzi wa mradi. Hakikisheni uaminifu wenu mnauonyesha kwa utaratibu huo, weledi wa kuhakikisha mradi unakuwepo, thamani yake inaitwa value for money, nyie ndio mnasimamia. Kwa hiyo tunaposema nendeni mkafanye kazi kwa uaminifu, uadilifu, tukionyesha weledi, tunamaanisha hivyo. Na sasa ziara zetu za sasa tunazofanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ni za kuona miradi ambayo fedha imekuja imekwisha na inatumika, kwa sababu tunajenga wakati wote, miradi haiishi. Wananchi wanapita wanaona mradi unaendelea kujengwa tu, wakipita mradi unajengwa tu. Mingine ni ya mwaka 2021 mpaka leo hii haijakamilika. Haiwezekani.
Wengine washakula hela ili kujitetea hadharani, hela ipo. Sasa ukianza kubana, nataka kuleta wakaguzi, hela haipo, haipo. Sasa vitu vya namna hii havikubaliki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, simamieni miradi ya maendeleo. Ndugu viongozi, semina hii imetufanya tuwe wazuri zaidi. Sasa nataka niwasihi, epukeni urasimu usiokuwa muhimu, na hasa unapowahudumia wananchi. Kuna lugha zile za njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, kwa jambo ambalo unalijua kabisa. Wewe umesomea uhandisi, mwananchi anakuja anasema barabara yetu haijajengwa na uko TARURA, unakwambia uje kesho, unataka kumpa jibu gani ambalo leo huna? Maana yake nini? Hujui shughuli zilizoko kwenye eneo lako. Afisa elimu, mzazi amekuja anasema mwanafunzi wangu ilikuwa nimlete shuleni wiki mbili zilizopita, nilikwama kwa 1 2 3 4, lakini nimeenda shuleni amezuiliwa. Sasa naomba, niko tayari aende shule. Wewe unasema njoo kesho. Shida ni nini? Natoa hayo kama mfano wa kila idara kwamba nyinyi ni wasomi, mmebobea kwenye maeneo yenu, majibu wakati wote yapo, machache sana ambayo yanaweza kukusanya nini. Kwa hiyo acheni kuwazungusha wananchi, fungueni milango iwe wazi kwa ajili ya wananchi kuingia kwenye ofisi zenu kwa ajili ya kuhudumiwa. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, msimamie hili, maana naona wananchi wengi wanakimbilia kwa mkuu wa wilaya kuliko kwa wakurugenzi na wakuu wa idara. Kwa wakurugenzi, wakuu wa idara ni moto, watu hawasalimiani, watu wanapita tu vibega na wananchi. Mwananchi amekuja hapa, unajua huyu ni mgeni, sio mtumishi wa hapa. Hata kuhisi kwamba ana shida, ukamsalimia, ukauliza unatusaidia nini, na shida na afisa mifugo. Hata kama si wewe, basi mwambie afisa mifugo yuko ofisi hii, na ikiwezekana msindikize. Tuko hapo kwa ajili yao. Lakini pia jingine, ndugu watumishi wa umma, nenda mkasimamie matumizi ya fedha za serikali pamoja na mapato ya ndani. Fedha hizi na mapato ya ndani ziende zikatumike katika kujenga miradi ya wananchi, itekelezwe kwa ubora, ufanisi na ilingane na thamani ya fedha iliyoletwa, ili wananchi nao wanufaike katika kutumia miradi hiyo. Nataka kuona hili, na waheshimiwa wakuu wa wilaya, nenda kufuatilie matumizi ya fedha za serikali na muwe wakali pale ambapo hampati majibu ya yale majibu sahihi. Lazima tujiridhishe kuwa kila sarafu inayoletwa serikalini kwa ajili ya mradi A iende ikafanye mradi A kwa viwango. Nenda mkasimamie, nenda mkasimamie. Jingine, viongozi wote nenda mkafuatilie wakandarasi mnaowapa kazi, iwe ni force account, fuatilia ujenzi wake, iwe ni zabuni zile kubwa, nenda mfuatilie kama je, ujenzi wa mradi ni wa viwango, anakwenda kwa wakati, anapata malipo yake na taasisi iliyompa kazi, ili ujenzi huo ukamilike. Mtu anajenga zahanati toka mwaka 2022 mpaka jana haijakamilika. Hiyo zahanati ina matofali mangapi? Ina bati ngapi za kufunika nyumba? Kwamba huyo fundi ameshindwa kupanga panga hizo bati, pamoja na utaalamu huo, ndio kutoka mwaka 2022. Nawauliza sasa, kwa wilaya, nenda mkafuatilie. Haya ni majukumu yenu, na msisubiri viongozi wa juu waje. Ni jukumu lenu kubaini mapungufu na kuweka mipango mkakati na kuchukua hatua za kunusuru miradi hiyo. Hizi ni kodi za wananchi. Fedha isipotumika vizuri, maanake tumetumia vibaya kodi za wananchi.
Muhimu kwenda kusisitiza kila mmoja atimize wajibu wake. Hiyo iwe ndio kauli mbiu yenu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wasimamizi wa shughuli za serikali kwenye wilaya yenye halmashauri zaidi ya moja. Watumishi wote wa ofisi zetu za ofisi zenu, fanyeni kazi kwa kushirikiana, kupendana, kuaminiana, kuepuka fitina, majungu mahali pa kazi. Na watu wana fitina huko wapo, Misenyi wapo, mbona kama utakuwatetea kusema wapo hawapo? Kama hawapo ni vizuri. Biharamulo wapo, Kyerwa wapo, eh? Wapo eh? Afadhali nenda mkadhibiti mipasuko miongoni mwa watumishi. Watu wazungumze lugha moja. Tumelizungumza hapa na ni sehemu ya mada ambayo imewasilishwa. Mimi nasisitiza tu watu wakashirikiana. Bila kushirikiana hakuna kazi itaendelea. Fitina, majungu, viongozi wa sekta mlioko hapo, acheni kusikiliza fitina. Atakuja atasema, mwambie subiri, kamlete na yule mwingine, mwambie. Usipofanya hivyo huwezi kukomesha. Tunakuja, Mheshimiwa DC, hatujambo bwana, unajua afisa maliasili jana kauza wa TFS kauza mbao jana. Kumbe hakufanya hilo. Mwite TFS njoo, jana umefanya mauzo wapi? Hapana, jana hata sikwenda site, nilikuwa tu ofisini. Bwana umesemaje? Kwanza ukimwita unaanza kuanza kujiwasha hapa hapa. Anajua sasa nimeshaumbuka. Muhimu, nenda mkazuie fitina, majungu kwenye ofisi zenu zikawasababishia mpasuko usiokuwa muhimu. Viongozi mliopewa dhamana, hakikisheni mnasimamia watumishi wenzenu katika vituo ambavyo mmepewa, lakini pia mnaposimamia pale ambako viongozi wakuu mnawatuma watu wenu na wanapaswa kupata stahiki, hakikisheni mnawapa stahiki zao. Na mwisho kwako wewe mwenyewe kiongozi wa chuo cha uongozi. Huku serikalini tuna chuo kinatoa mafunzo ya uongozi. Tuna Ndombolo, chuo cha mafunzo ya serikali za mitaa, lakini chuo cha mipango. Basi nikuagize tu na mkashirikiane huko ili chuo hicho kinapoandaa wasomi wake waanze kupata taaluma hii ambayo inatolewa huku, iwe kama ndio msingi wa taaluma kwenye maeneo yao. Hata kama watataka warekebishe curriculum yao, curriculum irekebishe iendane na ile ambayo nyie mnayo, iwe rahisi kwenu sasa kwenye mafunzo kama haya mnakuja kukumbushia badala ya kuipata taaluma hii kama kitu kigeni. Kwa hilo ni jambo muhimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kuwasisitiza kila mmoja wenu kuweka mikakati ya kubeba ajenda za kitaifa ikiwemo utunzaji wa mazingira, kulinda vyanzo vya maji, lakini pia kupambana dhidi ya madawa ya kulevya, kupambana na maambukizi ya ukimwi. Haya ni mambo muhimu sana. Lakini wakati huu pia tuko kwenye hamasa, tunapotunza mazingira tuhamasisha kutumia nishati mbadala. Yes, ili tupunguze matumizi ya kuni na mkaa. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa tukayathamini. Mwisho kabisa, juzi nilikuwa kwenye semina moja, nilipokuwa nasema kumbe alikuwa anafuatilia, nilisema nahitimisha sasa, naenda mwisho, sasa mwisho kabisa. Hii ndio tabia ya wanasiasa, tuna mwisho afu mwisho kabisa, sasa mwisho kabisa. Ili siwachoshe sana, lakini naamini tunajenga msingi imara wa kazi, si ndio? Nitumie muda huu kwa mara nyingine kupongeza uongozi wa mkoa, Hiyo ya wananchi, lakini mafunzo haya ambayo yanakwenda kuwa msaada wa chachu ya maendeleo kwenye maeneo yetu katika kuleta mageuzi makubwa ya kiutendaji kwenye mkoa kwa ujumla wake. Na hapa naamini kabisa kwamba tathmini mlioifanya hapa kwenye mijadala ya kila siku, nimeambiwa mmekaa mpaka saa 8, mlikuwa mnapitia alafu lakini mnatafuta solution. Jambo hili litasaidia sana katika kufanya mwaka wa fedha ujao 2023/24 kuwa ni mwaka ambao tutakwenda kwa kasi wenye mafanikio katika kila sekta, na kwamba mkoa wetu sasa unaenda kuonesha mabadiliko chanya, ili mradi mimi pia ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi na kuja kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, maana huko tunaingia kwenye serikali. Bwana, mimi nitakuwa napita mie kuja kuuliza na kuona mabadiliko haya ambayo leo tumewekea mkakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kunialika kushiriki kwenye kufunga mafunzo haya ilikuwa ni jambo muhimu sana.